Mtazamaji wa TBConline, tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na kama ilivyokuwa ada, leo ni mchezo wa kombe la shirikisho, marejeano ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho, ambapo Yanga Afrika wapo uwanjani kucheza dhidi ya Rivers United. Dakika chache kuelekea kwenye mchezo wenyewe, nipo na mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, tukizungumza nao kuhusiana na kile wanachokitazama kuelekea kwenye mchezo huo. Mambo vipi?
Safi, niambie bro.
Shwari.
Fresh kabisa.
Leo mnachomoka?
Kawaida yetu kwa sababu yani tulishaanza ugenini kwao, leo tunamalizia hapa nyumbani kwetu. Leo bila kuanzia goli tatu kuendelea, leo ni lazima kabisa yani.
Kipi ambacho kinawaaminisha kwamba leo Yanga Afrika inashinda?
Kukuaminisha kabisa kwamba sisi hapa kama kawaida yetu. Unajua Yanga Afrika kwanza sasa hivi ni klabu kubwa na pia tuna mashabiki wengi na pia tuna wachezaji wazuri kabisa. Cha kwanza kabisa tunataka kuambia wenzetu kwamba walishindwa kule, sasa leo tunataka yani tuje tuonyeshe mpira wa kisawasawa kabisa. Na leo yani hachomoki zaidi ya goli 3 bila yani.
Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Paua.
Asante Mohamed.
Asante sana.
Okay, tupo na shabiki mwingine. Mambo vipi?
Fresh ni aje?
Uzi ambao ulishinda Nigeria upo mwilini. Nini ambacho umekiona mpaka kutinga uzi huu?
Ndio. Bwana, tumekuja kwanza, naitwa Omari Abdalla natoka Iringa. Tumekuja kwa ajili ya kuja kushuhudia Yanga Afrika ikija kuandika historia ambayo itaishi kwa muda mrefu. Historia ambayo vizazi na vizazi hawajaiona. Wapo malegend wengi wamepita, lakini hawajafika malengo ambayo klabu hii inaenda kufikia leo. Tuna uhakika kutokana kwanza tuna kikosi bora, tuna uhakika mwalimu anajua jinsi gani timu inatakiwa kucheza ukishakuwa na matokeo.
Sawa, unawaambiaje mashabiki wenzio wa Yanga Afrika waliopo maeneo ya Isakalilo, Kihesa, Mwangingo na kwingineko mkoani Iringa?
Nawaambia mashabiki ambao wako mbali hawakupata nafasi ya kuja Dar es Salaam kushuhudia historia inaandikwa leo hii, wasikae mbali na television, wakae jirani kwa ajili ya kuangalia jinsi gani Yanga Afrika inakuja kuandika historia ambayo vilabu vyote nchi hii vimeshindwa kufanya.